Kwa niaba yangu mimi mwenyewe, maafisa, askari pamoja na watumishi wa umma na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, niwashukuru sana wageni waalikwa wote kwa kuja. Mmeacha shughuli zenu muhimu sana, lakini mmeamua kuja kuungana na sisi katika shughuli hii ya leo. Asanteni sana wageni waalikwa. Mimi kama mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa napenda nichukue fursa hii kwanza kuishukuru serikali yangu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kuhakikisha kama mafunzo haya yanaendelea kwa vijana wetu. Ameendelea kuwezesha kuongeza miundombinu ili kuhakikisha kwamba tunachukua vijana wengi zaidi ili kuhakikisha wanapata mafunzo haya ambayo ni sehemu tu, ni sehemu ya namna ya kuwafunda vijana wetu Utanzania. Yapo mafunzo ya aina nyingi, lakini haya nayo ni sehemu ya mafunzo ambayo yanawafunda vijana wetu kuwa Watanzania. Nishukuru na kumpongeza kamanda wa kikosi. Kazi hii si kazi ndogo. Vitendo hivi mlivyoviona vinafanyika hapa vimefanyika si zaidi ya miezi mitatu. Ni ndani ya miezi mitatu vijana hao wameweza kufanya vitendo vyote mlivyokuwa mnaviona hapa. Hongereni sana kamanda wa kikosi pamoja na wanakikosi wote wa 823. Tumeona gwaride zuri zuri sana. Mimi nilipitia mafunzo haya ya mujibu wa sheria kwa muda wa mwaka mmoja, lakini nilichokiona leo mmefunika kwa muda wa miezi mitatu. Wenzangu, wageni waalikwa, Jeshi la Kujenga Taifa tunayo majukumu matatu ya msingi. Tunalo jukumu la kuhakikisha tunawalea vijana hawa. Hayo ni maelekezo tuliyopewa na taifa kwamba tukae na vijana hawa wa Tanzania, vijana ambao wanaandaliwa kuwa ndio viongozi wa baadaye katika nchi hii. Tuwafundishe Utanzania, tuwaambie yale ambayo hayatakiwi na yale ambayo yanatakiwa kufanywa na kijana wa Tanzania, na ndio jukumu tunalolifanya. Kwa hiyo tunafanya jukumu la malezi, lakini vijana hawa ndio vijana, ni nguvu kazi ya nchi hii. Tunajaribu kuwaelekeza namna ambavyo wanaweza wakashiriki katika kuzalisha mali katika nchi hii, kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakwenda juu. Lakini kama sehemu ya nguvu kazi ya nchi hii, vijana hawa tunawatayarisha kuwa tayari kulilinda taifa lao wakati wowote ule watakapohitajika kufanya hivyo. Wafanye kwa uzalendo, wafanye kwa nguvu zote, na wawe tayari kufa kwa ajili ya nchi yao. Nchi tunayoisema ni Tanzania. Kwa hiyo basi, sisi wahitimu sasa wa leo, vijana mujibu wa sheria, miaka 60 ya Muungano ambao mnategemea, mnatarajiwa kuhitimisha mafunzo yenu leo tarehe 13 mwezi wa 9 2024. Mimi nawapeni hongereni sana kwa sababu si kazi rahisi. Ukitaka kujua kwamba sio kazi rahisi, kuna wenzenu hawajaweza kuja hapa tena kwa kusikiliza tu maneno ya kwenye mitandao, kule kuna mateso, lakini ninaamini nimeshuhudia kwamba hakuna mateso ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa hiyo natumia nafasi hii kuwapongeza sana.
Kwa mioyo yenu ya kishujaa ya kuamua kuja kufanya mafunzo haya. Niwashukuru wazazi wenu waliowaruhusu tena mpaka kwa kuwalipia nauli na gharama mbalimbali ambazo za kuwawezesha kuja kufanya mafunzo haya. Kwa hiyo nishukuru sana, niwashukuru sana wazazi na niwashukuru na nyinyi wenyewe kwa mioyo hiyo.